Abby, hongera sana.
Asante.
Mimi naamini kwamba watu wengi sana watakuwa wameshtuka kuona wewe unaenda kuwa kisura mpya wa PMBet, na wengi wanatamani kufahamu kama uliwahi kubeti ama huwa unabetigi au unaenda ndio kwanza unaenda kujifunza masuala haya ya betting.
Okay, kwani wewe unaonaje kwanza?
Nataka uniambie sasa.
Yeah, lazima kuwa balozi wa company kama Playmaster lazima uwe na ka, technicalities in the field. So that's all I'm gonna say.
Kwa hiyo unacheza chezaga michezo ya betting?
Yes, ndio.
Hmm?
Yeah, ndio.
Kweli? Mama anakuruhusu kufanya hivyo?
Ah, nimeshafikisha miaka 21.
Aha.
Mm.
Kwa hiyo mama uko sawa na
Once in a while.
Okay.
Yeah, yuko sawa, so unaona tunafanya kazi pamoja, yupo hapa na mimi leo. Kwa hiyo she's very cool with it.
Sawa.
Yeah.
Wacha tegemea nini sasa kutoka kwa Abigail? Unaenda kuanza safari yako mpya. Kuna vijana wengi ambao wana umri kama wa kwako, wanatamani pia kuingia kwenye michezo hii ya betting kwa mara ya kwanza, kwa sababu wamemuona Abby na wanapenda kile ambacho wanakifanya kila siku. Nini ambacho utaenda kukifanya mbele yao? Wategemee kuona kitu gani kipya kutoka kwa ABBY CHAMS kupitia PMBet?
Yeah, like I said, we have a lot of great ideas and how we're going to collaborate, jinsi ambavyo tutakuwa tuna collaborate. Kwa hiyo ni watu ku stay tuned to kwenye my Instagram pages, my social media, lakini pia kwenye website za PMBet, kama alivyosema www.pmbet.co.tz for all the updates. Sitaki kusema sana, but we definitely have some great things in store for everybody.
Swali lingine? Karibu.
Asante. I hope mtanisikia. Nadhani mic. Ni kama umeshift. Watu wamekuzoea kwenye muziki, sasa wanakuona kwenye michezo. Natamani kujua kwa Tanzania, hata nje ya Tanzania, kuna timu gani ambazo wewe huwa unazishabikia na pengine ukaweka kitu kwa maana kwamba unaamini timu zako zinaweza zikasaidia watu kuchota mkwanja kupitia PMBet?
We have sponsored some teams. We're gonna announce later, so probably you can talk.
Okay, so just to clarify, uliposema sijahamia kutoka kwenye muziki kwenda kwenye sports, lakini I think the best way, namna nzuri kusema ni collaboration kati ya hizi sekta mbili ambazo zimekuja pamoja. Lakini sijahama, it's just, us working together and collaborating. And in terms of teams, I don't know if I really have a team. I don't know if I should say that because I know how Tanzanians take sports very seriously. Lakini I do pay attention to other leagues outside, and I am a Manchester United fan. Yeah.
Karibu.
Mimi na swali kwa ABBY CHAMS, ningependa kufahamu mkataba ni wa muda gani na thamani yake, lakini kingine ningependa kufahamu hii ni deal yako ya ngapi toka umeanza kazi ya usanii kupata ubalozi?
Okay. So in terms of the term, I believe that's confidential. Sijui kama I can say that right now. But it is for a good amount of time, let me say that. Now, in terms of deals, sijui kama naweza to remember the exact number, lakini I've had a couple. Kwa hiyo, it's nothing new to me. I hope that answers your question.
Okay, na swali moja. Mimi naitwa Esco, natokea Simulizi na Sauti SnS. Nilikuwa na swali labda kwa uongozi. Before tuliona mkifanya kazi na Rayvanny na Hamisa, lakini leo mnamtambulisha Abby kama balozi mpya. So ningependa kujua kwa upande wa Rayvanny na Hamisa mkataba uliisha, na kwa nini pengine hamjaongeza nao mkataba mkasema leo tumpe Abby? Nini mmekiona special ambacho pengine kule nyuma before kilikuwa hakipo?
Okay, kwenye upande wa Hamisa tuko naye bado, pengine labda hiyo umemiss, eh? Hamisa Mobetto bado tuko naye, ni balozi wetu. Rayvanny of course, mkataba uliishaga, kuna mkataba uliisha, lakini hatukurenew because tuko sababu tu za kiofisi na nini ambazo siwezi nikaziweka hapa, lakini tulimaliza, ila Hamisa bado tuko naye na tunaendelea kufanya naye kazi. And if you say why is ABBY CHAMS, we figured out kwamba ABBY CHAMS is Generation Z. Tunaamini kuna watu wengi ambao wana, kwa Yeye ametoka kwenye mziki si muda mrefu sana na amekuwa mkubwa na anazidi kuwa mkubwa na safari ndefu. Kwa hivyo PMBet tunataka tukue naye, umeshaona, we want to grow with her, tunataka tukue naye, lakini pia kwa sababu tunajua kwa atatuletea watu wapya pia wa age yake ambao wanakuja, najua ni wengi wanamfuatilia, umeshaona eh? Lakini as you see, she's very presentable, she can speak, she's very intelligent. Kuna vitu vingi sana ambavyo tumeviangalia na sisi tunaamini kwamba she is our future kwenye PMBet and she will bring watu ambao wako kwenye age yake na tutagrow nao pia, au sio? Na sisi tunasema tuna entertainment. Unajua unapokuja kwenye website ya PMBet there's a lot of entertainment going there, so we entertain these people. Wanapokuja pale kuna vitu vingi wataweza kuburudika. Ndio maana tunasema kwamba uje na sisi tuku entertain kupitia pmbet.co.tz. Asante, nafikiri nitakuwa nimejibu swali lako.
Swali la mwisho.
Swali la mwisho liko hapa. Naitwa Dauda kutokea PMTV. Swali langu pia nalielekeza kwa mabosi wa PMBet. Sisi nafikiri tupo kwenye online, tunakutana sana na Abby, mara nyingi tunamuita mtoto wa kishua kutokana na mziki wake na alivyo. Sasa tumesikia kampuni na ofisi sehemu nyingi, vijijini, sio wapi, sijui atakuwa tayari kwenda huko kuwapa washindi zawadi.
Ah, kwa nini sio tayari? Lazima tutakwenda.
Kwa kweli siwezi ku disclose sana kwenye contract, lakini yani mpaka unaona amekubali kusign contract, maanake vitu hivi vyote anavijua na yuko tayari kupambana navyo. Kama ni kwenda Simiyu huko tunaenda kupeleka zawadi ya gari, ataenda kupeleka na kwenda kukabidhi gari. Kama tunaenda sijui wapi huko ndani ndani huko, tutaenda kukabidhi. Yuko tayari kwa chochote na ndio maana amekubali kufanya kazi na sisi.
Labda kuongezea hapo ningesema watu wana hamu sana ya kumuona live. Unajua ukienda Simiyu, Katavi, Sumbawanga, watu wanakuwa wanaangalia tu kwenye mtandao, huyu Chams leo kaimba, lakini ndo opportunity yao sasa kwenda kukutana naye live sasa. Kwa hiyo kwetu sisi ni opportunity na kwake pia itakuwa opportunity kukutana na fans wake huko. Sipendi kusema vijijini kwa sababu ni Tanzania. Karibu sana.
Well, kutokana na maombi naomba niongeze swali moja la upendeleo kutoka kwa waandishi.
Habari jamani, naitwa Mr. Marvin kutoka Bongo 24. Kwanza hongera sana Abby, kama alivyotangulia kusema ni kijana mdogo na kiwa unafanya mambo mazuri kama hivi. Kidogo ukiwa na mama hapo kidogo unatushtuaga kidogo, waandishi kuna vitu kuuliza lakini hatuna namna kwa sababu wanatutuma hivyo watu kuwafikishia hizi taarifa.
Jamani.
Kipindi kadhaa nyuma hapa alitoa wimbo wa msanii mwenzako YOUNG Lunya Freestyle Session 6. Moja kati ya verse alipita na mstari unasema mtoto kama Abby unamletaje toxic. Kidogo na nyuma nyuma mara wewe na Lunya kuna vitu vinaendelea. Utuambie ukweli leo pia kupitia PMBet, ni ushikaji au ushikaji mara mbili?
Okay. Oh my Lord God. Let me answer that. Lunya ni kaka yangu mkubwa. Yeah, wote tumesainiwa Sony Music, ambayo ni record label ambayo I'm under, yeye pia yuko chini yake. Kwa hiyo we're just close, we have that brotherly and sisterly relationship. Yani tuna ule uhusiano wa kaka na dada, like a brother and a sister. Na ile nyimbo alivyosema mtoto kama Abby unamleteaje toxic, ilikuwa hello? Oh, hello. Ilikuwa ni like a tease ya nyimbo yake ambayo amenishirikisha mimi, ambayo iko kwenye album yake inaitwa Toxic. Kwa hiyo watu walikuwa hawajui kwa sababu nyimbo ilikuwa bado haijatoka, lakini mkisikiliza ile nyimbo yetu ambayo imetoka just last night, then mtaona ile connection. Yeah. I hope that answers your question. We're just friends. I hope that clarifies.
Samahani, naomba niongezee hapo hapo kabla hujamaliza Abby. Kuna Watanzania ambao huwa wanashtuka sana wakiona michambo ile, unachambana chambana na watu mitandaoni kuhusiana na mahusiano na nini, hasa lile sakata lako la Paula na Marioo.
Watu wanajiuliza hivi, Abby ana uswahili huu ambao tunauona mtandaoni? Sasa leo uko na mama hapo, tuambie, huwa una stress sana za mapenzi au inakuwaje kwa upande wako?
Sasa stress za mapenzi naweza kuzipataje wakati ndo hivi maisha yangu tunapiga deal na Playmaster Bet, niko studio natengeneza muziki ambayo ina hit. Sina muda kuwaza mapenzi na kuwa na stress za mapenzi. Yeah.
Chambana chambana kule inakuwaje sasa mtandaoni?
Sina.
I don't, anything, I don't have to answer the question kwa sababu I don't chambana with anybody.
We are here for Betty and Abby, that's it.
Yeah, leo tuko hapa kwa ajili ya Playmaster, so we'll just stick to that.
Yeah.
Kidogo kumalizia hapo, labda utoe wito kwa wanadada ambao wanahisi kubeti labda mambo fulani ya kiume sana. Wape wito, wape neno kwamba kubeti ni vitu vya kawaida na mfumo wa dunia sasa hivi unaenda huko.
Talk about women empowerment.
I think, Nick, what you're saying is very true. I think anything ambayo inahusiana na michezo in general, sports, watu wengi wanaona it's a male thing, it's a male-dominated sector. Lakini I think Playmaster wenyewe, they're doing a great job kwa kuonyesha kwamba it's very inclusive.
Yeah.
Iko very, very inclusive. Wanafanya kazi na wanawake wengi, and even here I'm standing today as a 21-year-old girl kusema kwamba it's very inclusive, it's not a male thing, it's not a female thing, so wasiwe shy could give it a try. Alafu all free, like new players, wachezaji wapya wanapata 100 free spins. Kwa hiyo it's very inclusive, give it a try. As a lady, I'm encouraging you. It's very sexy, it's very fun. So just give it a try. Yeah.
Okay, nina swali la mwisho. Mimi naitwa Nick Tozi, natokea PMTV. Nina maswali mawili, moja kwa Abby lakini pia moja kwa uongozi. Hongera kwa dili hili, naamini PMBet ni timu ya washindi na of course tunaona jinsi ambavyo wanatoka na kwenda kutoa magari na pesa na vitu kama hivyo. Swali langu, naamini kuna kampuni nyingi sana zimekuapproach kwa ajili ya kufanya kazi. Naamini kuna nyingine kwa unazipiga kapuni kwa sababu hawakufika vigezo na vile ambavyo umejiwekea. Ni vitu gani ambavyo ulivizingatia wakati una sign au unakubali dili kutoka PMBet, yani why PMBet? Lakini pia swali kwa uongozi, alikuwepo Rayvanny, ametoka, amebaki Hamisa, sasa hivi tumeongeza familia nyingine. Mlishafikiria kuanzisha labda tamasha kwa ajili ya kuwakutanisha wasanii, mfano Abby na mashabiki zake labda, lakini pia kibiashara kuwakutanisha wale wateja na PMBet ili waweze kufanya kazi, ili waweze kupata hivyo. Yani nadhani swali limeeleweka. Yeah.
Okay, I'll just start to answer your question. Mimi, I think ukiangalia niko picky sana na kampuni ambayo nafanya nao kazi and that I work with. So I understand why you're asking why PMBet. Lakini ni kwa sababu kabla hatujafanya kazi na kampuni yoyote tunaangalia the value of the brand kama zinalingana. So PMBet is a huge brand and so is Abigail Chams. Kwa hiyo tumeona zimeendana, lakini pia ninaangalia vision ya kampuni. Na vision ya Playmaster Bet, I really align with the vision kwa sababu it's kama alivyosema, they're interested in raising Generation Z, ambao that's basically me. Kwa hiyo the vision zina align, brand zina align, kwa hiyo we saw that why not work together? Yeah.
Shukrani sana waandishi wa habari kwa maswali hayo ambayo yameenda kwa PMBet.
Kuna swali nafikiri alikuwa anataka ufafanuzi, Bwana Nick Tozi. Labda kwa kulijibu swali lako, PMBet kama PMBet sasa hivi tunaenda kuna timu ambazo sitozitaja hapa, kuna timu kwenye ligi kuu ambazo tunaenda kuzisponsor au nyingine naweza nikasema tayari tumesha sponsor, tumeanza kufanya nao kazi, na kuna mpango mkubwa ambao tulizungumza na uongozi, tunataka kuandaa concert either kwenye stadium, kwenye nini, na kutumia watu wetu, mabalozi wetu, tutafanya, wataenda kuconnect na fans wao, lakini ni show ambayo sisi wenyewe tutaiandaa kwa ajili ya ku promote, I mean kwa ajili ya hizi cooperation ambazo ziko baina ya sisi na hizi timu, lakini pamoja na wasanii. Kwa hiyo kitu kama hiko kinakuja, tutakifanya kwa sababu hiyo ni miongoni mwa ideas ambazo tulikuwa nazo. Nafikiri najibu swali lako.
Sawa, tumetamatisha hivi kwenye maswali. Nilikuwa pia Ni kurejeshee pia maiki ili uweze kufunga mkutano huu.
Get in the know, come on and get